Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Na sasa hivi tunavyoongea wako kwenye mahojiano, ameenda manaibu katibu wakuu wote wawili wameenda. Katibu mkuu, kipindi jeshi la polisi nilidhani serikali yetu iko smart kidogo. Katibu mkuu amemuita, lakini wamemruhusu airport yapita, alikuwa na mkutano wa kimataifa nje. Kwa maana yake hata serikali inajua kwamba amesafiri, maana amepita airport na wamemuona na hamna mtoto amemwambia unahitajika. Kwa hiyo walioenda pale ni watu ambao wako Dar es Salaam, viongozi wengine walikuwa kwenye shughuli zao mbalimbali. Kwa hiyo mbunge Heche kaenda, Mheshimiwa Ali Mamdee kaenda, Mheshimiwa Matiko ameenda, Mheshimiwa Salum Mwalimu ameenda, alikuwa aje kwenye msiba hapa, ameenda huko kwenye mahojiano. Mheshimiwa Mnyika ameenda. Kwa hiyo nadhani kama amekosekana kiongozi so far mpaka sasa hivi tuna uhakika na kiongozi ambaye alisafiri na serikali inajua alisafiri kwa sababu alikuwa na mkutano wa kimataifa wa vyama vya kidemokrasia ambao ameenda kuhudhuria kama katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Akirudi atarudi, kama watamhitaji watamchukua. Lakini sasa hivi tunafuatilia viongozi wetu na sasa hivi tunamaliza kusafirisha msiba, tunaelekea Central kujua viongozi wetu hatima yao ikoje.
Boni, pengine utuambie.
Wameondoka makao makuu ya CHADEMA saa 6 kamili, wakati wengine tunakuja kwa ajili ya mazishi hapa kanisani.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.